Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Tabora na inahusu uzinduzi wa kitabu cha mwongozo wa uwekezaji. Serikali imeelekeza mikoa yote ambayo imezindua na kufanya makongamano ya uwekezaji kuhakikisha inatekeleza kwa vitendo yale yote yaliyoainishwa kwenye miongozo hiyo. Kauli ya serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama ameitoa katika kongamano la uzinduzi wa kitabu cha mwongozo wa uwekezaji mkoa wa Tabora lililofanyika katika ukumbi wa Isike Mwanakiyungi mkoani hapo.
Kwetu sisi Ofisi ya Waziri Mkuu tunaungana na mwongozo huu wa mkoa wa Tabora na hasa katika eneo moja mahususi, eneo ambalo mkoa wa Tabora, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini vile vile kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo tumeamua kufanya mabadiliko makubwa ya mtizamo wa uwekezaji katika kilimo kwa kutumia modo ya block farming. Modo ya block farming tunaamini ni modo pekee ambayo itawawezesha Watanzania na hasa vijana kufanya kilimo cha biashara. Na nimefurahi kuona Tabora mmeshatenga maeneo na mko tayari kabisa kuanza modo hii ya block farming. Hongereni sana sana sana. Modo hii itatukutanisha pamoja wadau mbalimbali ambao tutakuja kuwa ni suluhu ya matatizo ya sekta ya kilimo na kuanzisha programu ambayo itapambanua ni namna gani sekta ya kilimo ni sekta ambayo inaweza ikaongeza chachu ya uchumi kwenye taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kidogo tu ninaomba tukumbushane. Kwa miaka mingi ndani ya taifa letu tulikuwa na programu ambayo ilisimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara ya One District One Product. Sasa kama tungeweza kuwa tumejipanga vizuri na tukaitekeleza vizuri sana programu hiyo, ninaamini kabisa tungekuwa tuko mbali. Tukija Tabora tukagundua kila wilaya. Nimefurahi mtendaji mkuu wa Benki ya Kilimo amesema anataka kwenda na mazao matatu, anataka kwenda na mazao matatu katika kila wilaya. Inafanana na hii One District One Product. Unatengeneza mnyororo mzima wa thamani katika zao moja. Sasa tukiingia kwenye hii block farming na tukarudi kwenye hizo modo zote ambazo tulikuwa tumezifikiria ndani ya taifa kila siku, ninaamini tutafanikiwa. Cha msingi, watendaji ndani ya serikali tuache maneno, twende kwenye vitendo, tufanye maamuzi. Tumekuwa na modo nyingi tunazizungumza. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani umetoa dhamana ya uwekezaji, miongozo mingi imeshazinduliwa. Tumesema hapa karibu katika mikoa 19. Hebu tuone hivi application ya hiyo miongozo mpaka sasa tumeshakwisha kuachieve kitu gani? Kwa hiyo ni lazima tufanyeni maamuzi, tuzindueni hii miongozo, lakini tutekeleze yale ambayo tumeyaingiza kwenye hiyo miongozo. Na hiyo ni lazima kubadilisha mitizamo ya utendaji na mindset kwetu sisi watendaji ndani ya serikali. Tusipofanya hivyo tutaishia tu tabia ambayo imezoeleka, na sisi Watanzania tumepewa sifa ya kuandika sana vizuri, lakini hatutaki kugeuza maandishi yetu kwenda kwenye vitendo. Ni lazima tubadilike. Kile kizuri tunachokiandaa sasa ni lazima kiwafikie Watanzania na kikafanya mageuzi makubwa ya uchumi wa taifa hili. Na hakuna mahali ambapo tutapiga hatua kwa haraka kama kwenye sekta ya kilimo. Sisi kama Ofisi ya Waziri Mkuu tulishagundua kwamba liko tatizo. Ukizungumza habari ya kilimo unapata maswali mengi. Unapata wapi fedha za kusaidia kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wakulima waweze kupata mbegu, waweze kupata mashine? Kwa sababu unaposema mageuzi ya kilimo bila matrekta, bila maplanta, bila maharvester na mambo ya namna hiyo, bila pembejeo, hufanyi mageuzi makubwa ya kilimo. Bila masoko, kuwaunganisha wakulima na masoko ama viwanda vya kuongeza thamani, huwezi kupata mageuzi hayo. Lakini mageuzi hayo yote yanahitaji tuwe na fedha. Benki ya Kilimo mpo, NMB mmejipambanua hapa mpo, lakini NMB na mabenki ya biashara tuna ugomvi na nyie na riba kubwa mnazoziweka. Shusheni riba zenu, wakulima kweli wanaweza wakafaidika. Sasa sisi ndani ya Ofisi ya Waziri Mkuu tulishayaona hayo yote kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii, Kupitia lakini Wizara ya Viwanda na Biashara SIDO, kupitia VETA na kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, tumeamua kuanzisha mfuko ambao unaitwa Viwanda Scheme. Mfuko huo una uwezo wa kutoa mitaji kwa wajasiriamali wadogo, wakati na hata wakubwa huko mbele kama tutaweza. Na tumeamua wale watakaoingia kwenye block farming tuna uwezo wa kutoa mikopo toka milioni 8 mpaka milioni 50, toka milioni 50 mpaka milioni 500 kwa kikundi kimoja sana wakati wowote ambapo mtakuwa mko tayari. Kwa hiyo kama Tabora mnatuambia mko tayari na mikoa hiyo mingine ambayo iko tayari kwa kazi hii, sisi tumejipanga na tumewaahidi wenzetu Wizara ya Kilimo, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwenye bajeti ya mwaka huu wabunge wanajua wametutengea fedha kwa ajili ya programu ya kuongeza ujuzi kwenye nguvu kazi tulionayo, na tunataka kuongeza ujuzi sasa kwenye nguvu kazi inayokwenda kwenye sekta ya kilimo. Green economy lazima sasa tuiongezee ujuzi, ujuzi wa kuweza kuzalisha.
Ripoti kutokea Tabora, na hii ni Ayo TV na ripota wako ni mimi Malongo Mbeho. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tufuate kwa jina la Millard Ayo.